Baada ya video kusambaa mitandaoni ikimwonyesha kijana akiwa amekamatwa na nyoka na ikidaiwa kwamba alikuwa ameingia katika shamba la watu na kuiba ndizi, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima, yeye ameibuka na kuzungumza maneno makali kuhusiana na klipu hiyo. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, yeye ameandika, kwani matapeli huwa mnatuonaje jamii? Hizi sio zama za kutapeli jamii kiakili na kifikra na kuwatia maskini huku tapeli akijitajirisha. Sasa msiopenda utapeli, tuungane kufuatilia matukio yote ya kitapeli yanayoasisiwa na matapeli kwa kutaka kujipatia fedha za wengine kitapeli. Nyie wapandisha content online bila kusema uhalisia wake kuwa ni lini na wapi, au kufafanua kama hilo ni igizo la kufikirika tu na sio kweli, tutaanza na nyie. Na kwa kuwa mnapenda pia kuwaonea wazee kuwa sijui kakamatwa karuka na ungo sijui nini nini, mwaka huu mtakuja mtueleze nani alimuona akiruka huyo au nani alimwandaa mzee huyo akae chini na vifaa hivyo ili baadaye ageuze iwe content ya taharuki. Huu ni mwaka wa kuiamsha jamii ijue mbinu za kitapeli za kujipatia umaarufu na fedha kitapeli tapeli. Wavivu wakubwa nyie matapeli, jamii ya zama hii sio tena ya enzi za kale. Mnapandikiza mawazo ya kishirikina shirikina kwenye akili za watoto na kuwaondolea kujiamini kwenye maendeleo na ustawi wao. Tutawanyoosha. Pona yenu ni mfuate kanuni za content creation. Oho, akamaliza kwa kusema hivyo. Sasa ni miongoni mwa video ambazo kweli zimesambaa sana mitandaoni na kweli zikazua gumzo mno, kijana kukamatwa na nyoka akiiba ndizi.